Believe in next level. Lazima uanze kuamini juu ya hatua nyingine kwenye maisha ya kwako. Kuna watu tangu umeanza kazi umestarehe, tangu umepata ajira umestarehe. Sasa economic growth yako itakujaje? Saa zote unaanza kulalamikia mshahara, mshahara haunitoshi. Biblia inasema mtu hataishi kwa mshahara tu. Usije ukajaribu ukakaa chumbani unafanya budget mpaka unaongea peke yako. Hii ada, hii mkaa, gesi, sijui saluni inadaiwa kwa sasa, Mungu wangu, si chumbani. Alafu ghafla mume wako anaingia chumbani, unajidai rikapasi, haleluya, unanena kwa lugha yamekushinda, mshahara ufai. Barabarani unaongea peke yako, sasa uko kwenye danger zone. Alafu unaamini mshahara. Kama kuna kitu ambacho watu wanapaswa kukombolewa ni kukombolewa juu ya fikra ya mshahara, kuvunja roho ya kibarua kwenye akili yako. Lazima uivunje na kuikataa roho ya kibarua. Biblia inasema mtu hataishi kwa mkate tu, bali katika kila neno litokalo kinywani mwa Bwana. Mtu hawezi kuishi na mshahara. Mshahara haujawahi kutosha maisha ya mtu. Lazima uwe na kitu, hata kama una kuku mmoja wa kienyeji anayetaga mayai, angalau kuna asubuhi hutaenda kununua mayai gengeni, utakula mayai yako pale nyumbani, utakula mayai pale, utatengeneza chipsi za kuku wa pale nyumbani kwako. You must think about economic growth. Lazima ufikiri juu ya economic growth.